Lakini bado labda kwa sababu kwenye mainstream hajakaa sana. Labda kama ndo kakaja sasa hivi, lakini still Young Killer atabaki.
Ya kweli.
Tumsikilizie kidogo tuone.
Tumsikilizie.
Yeah.
Sasa huyu jamaa bwana, kwa taarifa tu, yuko chini ya Madee.
Okay.
Yuko signed pale, anahengenga Dogo Janja. Kwa hiyo ni kichwa kipya kutoka Manzese Music.
Mbaya sana man.
Huja kumsikia kabisa kabla.
Haki ya Mungu. Yani sije nikasema simjui nikaonekana kama ni dharau, lakini niseme ukweli.
It's honestly. Ufahamu.
Simfahamu.
Basi anaitwa Maarifa. Naweza ikatokea siku mkafanya jambo nadhani.
Kizazi sana, mimi ndo vitu vyangu hivyo.
Right, hii hapa ni Hip Hop Rap Top 10 taking us kwa dakika ya 26 tangu ilipo timu 11, baki nusu saa fulani hivi. Nilikujuza kwamba Bea ana utaratibu wa kuchukua wasanii alafu anafanya nao kazi. Kabla tujasikia track ya Billnass, Young Killer pamoja na Stamina aje mwenyewe. Hii idea imekaaje kaje? Tusanue issue ilivyokaa.
Unajua kwa sasa hivi kama tulivyosema, si unajua kama tulivyoongelea pale wasanii hawalipi bana. Kwa kuliko mimi nikae ofisini tu vifaa vipo nini, bora mwenyewe nianzishe project zangu ambazo najua zitakuja kunilipa mimi na wao pia watafaidika nazo wasanii. Unaona? Kwa hiyo nachofanya sasa hivi nawachukua wasanii wakubwa ambao washafanya mambo makubwa, yani wamehit tayari. Alafu nachukua na wale upcoming artists na wachanganya mle, tunapata kitu fulani ambacho kinakuwa kikali sana. Hata ni style pia ya kuwabeba wale ambao wako down wale. Tunawalift kwa style hiyo, unaona? Kuna mwingine hawezi ku afford kulipia studio kufanyeje. Kwa hiyo tunawalift kwa style hiyo, unamchukua msanii mkubwa let's say Stamina au Roma, una mix na upcoming ambao wanakuja sasa hivi. Kwa hiyo ni idea ambayo nilikaa chini na manager na Stamina alinishauri sana kuhusu hiyo idea. Ndio maana tukafanya hivyo na sasa hivi naendeleza, yani huu ni mwanzo tu. Ni mwendelezo, zipo nyingi zinakuja.
Paka hii ulioifanya yuko nani na nani?
Yupo Stamina, yupo Tana, yupo Klika, yupo anaitwa ABA, yupo COYO, yupo Chemical na nani tena? Na Nacha.
Makubaliano yenu na wasanii yakoje, na wewe ulivyofikiria utakuwa unaingiza vipi mkwanja kupitia hizi tracks sasa labda
Shows, nyimbo ikifanyiwa show, alafu na kwenye platform. Yaani nyimbo general ni ya kwangu. Kwa hiyo nikiandaa show mimi ndo nitajua nawalipa vipi hao wasanii ambao wameingia kwenye nanili, kwenye hiyo nyimbo.
joint zako?
Mimi ndo najua nitawalipa vipi, lakini nyimbo ni ya kwangu, yaani ni mali yangu. Sio mali ya yule msanii. Kwa hapaswi kuitumia bila idhini yangu mimi.
Mipango yako labda kwenye kuifanyia video track kama hii ikoje?
Chupa linakuja. Chupa linakuja la hii ngoma.
Wamepatikana wote na mmeshoot au bado mko kwenye process?
Bado mmoja tu ambaye yuko Mwanza, COYO.
Koyo.
Wapenda Mwanza yule. Do.
Unamjua COYO Aragai?
Kwa hiyo
Tasikia sasa. Hiyo track tunayo hapo ya wana
ya ya ipo.
Wamechokoza kubaya.
Wamechokoza kubaya.
Sema ungemuuliza kuhusu ABA.
Ningemuuliza kuhusu
ABA, ABA.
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 Yeah, ABA. ABA yani ni upcoming rapper mbaya sana yule mwamba.
Wewe unamjua? Haya, Aragai twenzetu.
Anaandika sana.
Sasa cha kushangaza fedha yako hata Aragai siijui.
Anaandika sana.
Ndio tuone utaratibu hapa tuweze kuisikiliza hiyo track ya aliyoifanya Bea, nadhani hiyo haina noma hapo vyeji sigusi tena. Orijeni Sanga behind the microphone, niko na Bea, niko na Tana, hujasikia sauti yake. Binti tatoa historia yake, mimi nilimjuaje huyu? Na yeye atakuja kuzungumza, sijawahi kusikia track yake yeye kama yeye. Ni mkali kwenye kuchana of course. Alichokifanya humu tukisikilize, right? Bea amekutanisha vichwa kadhaa vya hip hop.
Yeah.
Ngoma kuijaji ni mpaka utaka kuisikia. Sikusikia na gari twenzetu na hiyo track.